Wasalimu katika jina la Bwana ndugu zangu, na ninafurahi kuona kwamba tumekutana hapa kusikiliza neno la Bwana. Kanda hii na kitabu hiki kimetungwa na shirika moja ambayo linaitwa Language Recording International. Na labda ukiwa na swali lolote, tafadhali tuandikie sisi. Na sasa tuchukue kitabu cha 8 na tuangalie picha ya kwanza. Na Yesu akasema katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ni wakati huu ambapo nitakwenda mbinguni. Na aliwachukua wanafunzi wake kwa mlima wa Mizeituni. Na Yesu akawaambia, ninataka msubiri Yerusalemu kwa muda kitambo, na nitatuma Roho Mtakatifu, na ataishi ndani yenu na atawajaza nguvu za Mungu. Na hapo itawawezesha kwenda nje na kuhubiri neno la Mungu. Na baada ya Yesu kumaliza kusema hayo, alipandishwa kwenye wingu na akaenda. Na ndipo wanafunzi wake hawakumuona tena. Na ghafla watu wawili walikuwa wamesimama wakivaa nguo nyeupe, na wale walikuwa malaika waliokuwa wametumwa na Mungu. Na wakasema, mmemwona Yesu akienda mbinguni, na hivyo hivyo siku moja atakuja kama alivyokwenda. Kumbuka rafiki yangu kwamba siku moja Bwana Yesu atakuja na kuchukua wafuasi wake. Neno la Mungu linatufundisha kwamba atakuja kama mwizi wakati wa usiku. Unajua ni wakati gani mwizi atakuja nyumbani kwako? Hauwezi kujua. Kwa hiyo lazima uwe tayari. Na hivyo hivyo lazima tuwe tayari wakati Bwana Yesu atakapokuja. Na sasa tuangalie picha ya pili. Na baada ya Yesu kwenda mbinguni, wanafunzi wa Yesu walisubiri pale Yerusalemu jinsi Bwana Yesu alivyowaambia. Na baada ya siku 10 kupita, mambo ya ajabu yalitokea. Na wanafunzi walikuwa kwenye nyumba, na ghafla wakasikia upepo ukivuma kwenye ile nyumba. Na ile sauti ikaja kwa nguvu, kwa nguvu, na ikajaza ile nyumba iliyokuwepo. Na waliona vitu kama moto na ukija na kukaa juu ya wale wanafunzi. Na kila mmoja wa wanafunzi walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na walianza kunena kwa lugha tofauti, na hizo lugha hawakuweza kujua wenyewe walikuwa wananena kwa lugha ipi. Kwa kweli wanafunzi walikuwa wamepata mshangao mkubwa, kwa sababu hili jambo lilikuwa halijawahi hata kutokea. Na sasa wakagundua kwamba wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu ambavyo Bwana Yesu alikuwa amewaambia mapema. Na tokea hapo Roho Mtakatifu alikuwa anaishi katika maisha yao na hakuweza hata kuwaacha. Rafiki yangu, hii ahadi ni ya sisi wote leo. Tunapofanyika watoto wa Mungu, basi Mungu anatuma Roho wako Mtakatifu anaishi ndani yetu. Na Roho wa Mungu anatufundisha jinsi tutakavyoishi, na endapo tunapokuwa na matatizo, basi anatusaidia. Na Roho wa Mungu anatusaidia kutambua kitu kibaya na kitu chema. Na Mungu alipotuma Roho Mtakatifu, wanafunzi waliweza kuongea kwa lugha ambazo hata wenyewe hawakujua wanaongea lugha zipi. Unafahamu hii ilikuwa ni kwa sababu gani? Mungu alifanya hivi kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanasikiliza au wanafunzi wakinena lugha hizi wangejua Mungu anataka kuwafundisha nini kuhusu maisha yao. Wakati mwingine watu wengi wanapata matatizo kuhusu hii lugha au kunena kwa lugha. Lakini kunena kwa lugha sio kupiga kelele, bali ni zawadi au ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa kweli madhumuni ya kupewa hiki kipawa cha kunena kwa lugha ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kulijenga kanisa la Mungu. Kwa kweli hiki kipawa cha kunena kwa lugha Ni mojawapo ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Hiyo si kila mtu ambaye anatakiwa kunena kwa lugha. Sasa tuangalie picha ya tatu. Na watu waliposikia sauti kubwa na kelele, walikimbia kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatendeka. Ndipo wakasikia wanafunzi wakinena kwa lugha mbalimbali. Na wale watu waliokuwa wametoka katika kabila zingine waliweza kujua ujumbe wa Mungu kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wanaongea katika lugha yao. Oh, kweli ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Na watu walichanganyikiwa, hawakujua ni kitu gani kilichokuwa kinafanyika. Na wengine wakacheka sana, wakasema, hao wanafunzi wamelewa. Petro, mmoja wa wanafunzi, akasimama na kuambia, sisi hatukulewa. Mambo ambayo yanatokea hapa yalikuwa yametabiriwa na manabii tangu mwanzo. Na wale manabii wa mwanzo walisema kwamba Mungu atatuma Roho Mtakatifu kwa watu wake. Watafanya mambo mengi na makubwa kuonyesha nguvu za Mungu juu ya watu. Na kama mtu akiamini na akauliza nguvu za Mungu, basi Mungu atatenda. Na unaposikia leo ni nguvu ya Mungu au ni Roho wa Mungu anayetenda kazi katika maisha, lazima utubu na kumwendea Yesu na kubatizwa ili kusudi utambulike kama mmojawapo wa wafuasi wa Yesu. Na wale watu wengi waliokuwa wakimsikiliza Petro wakawa wafuasi wa Yesu na wakajulikana kama Wakristo. Siku hizi watu wengi wanajiita Wakristo, lakini kusema ukweli sio wote wanamfuata Kristo. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui ninyi kamwe. Ondoka kwangu ninyi mtendao maovu. Tuangalie picha ya 4. Watu wengi Yerusalemu walikuwa Wakristo, na kwa kweli wangekuja pamoja na kuomba na kumsifu Mungu, na walikuwa wanashirikiana na kugawanya na kutunzana kila mmoja wao. Na katika hii picha unaweza kuona mtu mmoja anamsaidia hapa mzee, hapa wanafunzi wanakula pamoja, na huyu mwingine anamfundisha huyu. Usiku kabla ya Yesu hajakamatwa na maaskari, alikuwa na chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Na walipokuwa wakila, Yesu alichukua mkate akaumega na kuwapa wanafunzi wake. Na Yesu aliwaambia huu mkate ni kwa ukumbusho wa mwili wake ambao ulikuwa unaenda kuvunjwa. Na hii ilitokea wakati Bwana Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani. Na Yesu alichukua kikombe walichokuwa wakinywa na aliwapa na akawaambia wanywe. Na akawaambia hiki kinywaji ni kwa ukumbusho wa damu yake ambayo alikuwa anaenda kuitoa pale msalabani. Kwa kweli ilitokea wakati Bwana Yesu alipomwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Na Yesu aliwaambia kila wakati wakutanapo lazima wakumbushwe hiki kitendo cha kifo chake alichokitoa pale msalabani. Na hii ndiyo Wakristo walivyofanya wale wa kwanza, na hii ni lazima tufanye sisi Wakristo wa leo. Rafiki yangu, wewe ni Mkristo? Kwa kweli nina maana kuwa Mkristo kamili. Watu wengi wanajiita Wakristo eti kwa sababu labda wanaenda kanisani, eti kwa sababu labda wazazi wao ni Wakristo, na wengine labda hata wazazi wao ni wachungaji. Rafiki yangu, hayo mambo ugundue kwamba hayatufanyi sisi kuwa Wakristo. Watu wa Yerusalemu walijua kwamba hawa watu ni Wakristo kwa sababu jinsi walivyokuwa wanaishi na jinsi walivyokuwa wanatenda. Kama Roho wa Mungu akiishi ndani yetu, kweli watu watajua. Kweli kama watu wa nje wakikuangalia watajua kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Sasa tuangalie picha ya 5. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaelekea kwenye sinagogi kuomba, na nje ya mlango kulikuwa na kiwete ambaye alikuwa anaomba chakula na pesa. Na wakati Petro alipokuwa akipita na Yohana, yule kiwete akaanza kusema, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Saidia masikini, saidia masikini, nisaidie.
Na Petro akamwambia, mimi sina fedha ya kukupa, lakini nitakupa kitu. Ninakuamuru katika jina la Yesu upate kusimama na kutembea. Na Petro akamgusa yule kiwete na kumuinua. Ghafla tu yule kiwete na miguu yake ikapata nguvu na kuanza kutembea. Na akaenda kwenye sinagogi, Petro na Yohana wakiimba wakishangilia na kumsifu Mungu. Na ilipotokea watu wengi walikuja kuona ni mambo gani yaliyotokea. Na Petro akamwambia, kwa nini mnashangaa kwamba haya mambo yanatokea? Na huyu mtu ameponywa kwa nguvu ya Mungu. Na Yesu huyu tunayemsema ninyi Waisraeli ndiyo mliruhusu Warumi wamsaliti. Na Mungu alimfufua huyu Yesu kutoka kwa wafu. Yohana nami tumemwona. Na kwa hiyo lazima mtubu na kumgeukia Mungu na kuacha dhambi zenu. Na Petro akiwa akiongea, wale viongozi wa dini wa Yahudi walituma maaskari ili kusudi kumkamata Petro. Na wale maaskari walimtupa Petro na Yohana katika gereza. Ingawa kwa kweli walikuwa katika gereza, waliendelea kufundisha watu juu ya upendo wa Yesu. Roho wa Mungu aliwapa nguvu wale wanafunzi wazungumze kuhusu nguvu za Yesu. Rafiki yangu, Roho wa Mungu yuko pamoja nasi kama alivyokuwa pamoja na Petro siku zile. Kwa kweli tunaweza kuwa na nguvu zile zile kama za wale wanafunzi walizokuwa nazo, tukiruhusu Roho wa Mungu afanye kazi ndani yetu. Roho wa Mungu anatawala maisha yako sasa hivi, rafiki yangu. Sasa tuangalie picha ya 6. Wakristo katika Yerusalemu walikuwa wanasaidia kila mmoja wao. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Barnaba, aliuza shamba lake na kuleta fedha kwa watu viongozi wa kanisa. Na kwa kweli wale viongozi wa kanisa walitumia zile fedha kwa ajili ya kusaidia maskini. Mkristo mwingine aliyekuwa anaitwa Anania na mke wake Safira walifanya hivyo, lakini hawakutoa fedha zote ambazo walikuwa wameuza, na walikubaliana kutoa sehemu tu kidogo. Na Anania akaleta fedha kwa Petro, akamdanganya Petro akasema, hii ni fedha zote ambazo tulikuwa tumepokea kutoka shambani. Na Petro akamwambia Anania, shetani amekutawala na amekufanya udanganye. Ulipouza shamba, zile fedha zilikuwa ni za kwako. Ulipouza shamba, zile fedha zilikuwa ni za kwako. Kwa kweli ilikuwa si lazima wewe eti utoe hizi fedha zote katika kanisa, lakini ulitudanganya na kujaribu kusema kwamba eti hii ilikuwa ni fedha zote tu ulizopata. Kwa kweli haukutudanganya sisi, bali mmemdanganya Mungu. Na Anania aliposikia hivi alianguka chini na kufa, na kila mmoja alianza kushtuka. Na baada ya saa 3 Safira alikuja kwa Petro. Kwa kweli akujua kwamba mume wake alikuwa amefariki na kuzikwa. Na Petro akasema, Safira, zile pesa ambazo mume wako ameleta ni zile ambazo zilikuwa zimetoka shambani? Safira alisema.
Ee, ni kweli.
Petro akasema, wewe na mume wako mmefanya jambo baya sana na umedanganya Mungu. Na wale wavulana waliokuwa wamemzika mume wako wanakuja na wewe kwenda kuzika. Ndipo Safira akaanguka chini na kufariki. Kwa kweli rafiki yangu, Mungu anajua kile kilicho ndani ya moyo wetu. Huwezi kumdanganya Mungu kitu chochote. Na labda unaweza kumdanganya rafiki yako au mume wako au baba yako, lakini hata huwezi kumdanganya Mungu. Na unajua kwamba unapomdanganya mtu au mwenzako, kweli unamdanganya Mungu. Na neno la Mungu linasema siku moja tutakwenda kuhukumiwa maneno yetu, akili zetu na matendo yetu. Usisahau jambo hili. Sasa tuangalie picha ya 7.
Na katika picha hii tunataka kuzungumzia habari za Stefano. Alikuwa mmoja wa Kristo ambao walimpenda sana Mungu. Kwa kweli watu wengine walikuwa wampendi Stefano na walikuwa wanataka kubishana naye, na wangeweza hata kusema maneno machafu juu ya Stefano, na walisema kwamba anazungumzia kuhusu sheria ya Musa. Na wale viongozi wa dini walimchukua Stefano katika baraza. Walipokuwa wamempeleka pale kwenye baraza, Stefano aliangalia na kuona maono ya Yesu. Akasema, angalia, ninamwona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hii iliwafanya wale viongozi wa dini kukasirika sana, na hawakutaka kusikia kwamba walikuwa ni wale ambao walimsaliti Bwana Yesu. Na walimchukua Stefano nje ya mji na wakaanza kumpiga mawe. Na wakati Stefano alipokuwa akifariki, akasema, Mungu usiwahesabie dhambi hawa watu. Na tena akafariki. Mmoja wa Wayahudi ambaye alikuwa ni kijana mdogo alikuwa akimwangalia Stefano wakati alipokuwa akipigwa mawe. Yule kijana alikuwa amebeba majoho ya wale viongozi wa dini. Unaweza kuangalia kwenye picha hizi, na jina lake huyo kijana alikuwa ni Sauli. Alifikiri labda njia nzuri sana ya kumtumikia Mungu ni kuwatesa hawa Wakristo. Kwa kweli ilikuwa ni njia mojawapo ya mateso sana ambayo Stefano alifariki. Kwa kweli hakuweza hata kulaumu, bali aliweza hata kuwaombea wale watu waliomsaliti. Unafikiri ni wangapi ambao wangefanya kama Stefano alivyofanya kama wangekuwa wamefanyiwa kama Stefano alivyofanyiwa? Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 11. Heri ninyi mtakao washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Tuangalie picha ya 8. Sauli aliendelea kuwasaliti wale Wakristo, na Wakristo wengi waliweza hata kukimbia kutoka Yerusalemu na kwenda mbali ambapo Sauli hangeweza kuwashika na kuwasaliti. Na kila mahali walipokuwa wanakwenda walikuwa wanahubiri habari za Yesu, na watu wengi walikuja kuwa Wakristo. Na siku moja Mungu alituma malaika wake ili kusudi waongee na huyu mtu aliyekuwa anaitwa Filipo. Na malaika alimwambia huyu Filipo aende Gaza. Na wakati Filipo alipofika pale, aliona gari la farasi, na alikaribia lile gari na akasikia wakiongea. Na yule mtu alikuwa akisoma kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Na yule mtu alikuwa ni mtu mkubwa wa Ethiopia na alikuwa Yerusalemu kumwabudu Mungu. Na Filipo akamuuliza, unajua unasoma nini? Na yule Mwethiopia akasema, nitajuaje ila mpaka mtu aniongoze? Na akamkaribisha Filipo kwenye lile gari lake, na Filipo akaanza kuzungumza kuhusu maneno ya Mungu. Na yule Mwethiopia akasema, hivi ni kweli huyu nabii Isaya anazungumza au ni mwingine mtu anayezungumza? Na Filipo akamwambia, la hasha, ni huyu tu Isaya ambaye alikuwa anazungumza kuhusu nabii Masihi. Na ndipo walikaribia sehemu ambayo kulikuwa na maji, na huyo Mwethiopia akasema, ninaweza kubatizwa sasa hivi? Na Filipo akamwambia, ukiamini kweli na ukawa mfuasi wa Yesu, hakika utabatizwa. Na yule Mwethiopia akasema, kweli naamini kwamba Yesu ni Masihi na ni mwana wa Mungu. Na ndipo Filipo akambatiza. Tunaweza kujifunza nini kutoka katika somo hili? Jambo la kwanza, mipango ya Mungu ni mizuri sana katika maisha yetu. Na wakati mwingine hatufahamu mipango ya Mungu sisi. Unafikiri Wakristo wengine walikuwa na furaha walipoona Sauli anawasaliti wale Wakristo wengine? Hapana. Lakini nafikiri huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kufanya Wakristo waweze kusambaa ili kusudi watu wengine wakapate ujumbe wa Mungu. Na jambo la pili ambalo tunajifunza, tunapotubu dhambi na kuungama, Basi ni vizuri kubatizwa. Na kwa kweli hii inaonyesha kwamba tunataka kujitoa ili kusudi tuwe wafuasi wa Mungu. Sasa tuangalie kitabu cha 9. Na Petro alikuwa ameenda sehemu moja na mji mmoja uliokuwa unaitwa Yopa. Na wakati wa mchana Petro alikwenda kwenye dahari ili kusudi ahombe. Na alipokuwa akiomba aliona maono na akaona nguo ikitoka mbinguni na kushuka chini. Na katika ile nguo, katika ule mfuko, kulikuwa na kila aina mojawapo ya mnyama. Na unaweza hata kuwaona hapa kwenye picha. Mojawapo ya washeria ya Wayahudi ilikuwa ni kwamba hakuna mnyama ambaye alikuwa anaruhusiwa hata kuliwa katika wanyama hawa. Na Petro akasikia sauti, "Ondoka, Petro, uchinje na ule." Petro alijua kwamba Mungu anaongea na yeye. Alikuwa ameshangaa sana ni kwa nini Mungu anamwambia afanye mambo haya. Akasema, "Bwana, wewe unajua kwamba hii haturuhusiwi sisi kula, ni mwiko kabisa kwetu sisi Wayahudi." Na maono haya yalikuja kwa Petro mara tatu. Kwa kweli Petro alishangaa mambo gani ambayo Mungu alikuwa anasema juu yake. Unafahamu maono haya maana yake? Ghafla wageni walikuja nyumbani kwake. Mungu akasema na Petro, watu watatu wamekuja kukuona na uteremke ukawasalimu. Usiogope kwa sababu ni mimi nimewatuma. Na Petro akashuka chini kuonana na wale wageni, kumbe walikuwa ni watu wa mataifa. Sasa Petro akaanza kufahamu maana ya yale maono. Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kuchanganyikana na watu wa mataifa, na kwa kweli walikuwa hata hawaruhusiwi kuwakaribisha kwenye nyumba zao. Wakati Mungu alipokuwa anamuonyesha Petro kuhusu haya maono, alikuwa na maana kwamba ingawa Wayahudi walikuwa wamewachukia hawa watu wa mataifa, lakini Mungu alikuwa bado anawapenda. Kumbuka, Mungu anawapenda watu wote. Hayajali kwamba we ni kabila gani, lakini Mungu anapenda watu wa aina zote. Sasa tuangalie picha ya 10. Na siku moja Mungu alituma malaika zake ili kusudi waongee na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kornelio. Kwa kweli huyu Kornelio alikuwa ni mtu mkubwa katika jeshi la Warumi. Na malaika wa mbinguni wakamwambia, Mungu amefurahishwa nawe na amesikia maombi yako. Tuma watu sehemu moja inayoitwa Yopa na watakuta mtu mmoja anayeitwa Petro, na mkaribishe nyumbani kwako. Na Kornelio alifanya hivyo. Na wale marafiki zake Petro, na Petro alipokuja kwenye nyumba ya Kornelio, Kornelio alikuwa na furaha sana na alipiga magoti akawakaribisha. Na Petro akamwambia, hamna, simama, mimi siyo Mungu, mimi ni mwanadamu kama wewe. Na Petro akazungumza na wale watu wa mataifa na wale wote waliokuwa kwenye nyumba ya Kornelio. Akasema, unajua ni marufuku sisi Wayahudi kuja katika nyumba yenu nyinyi watu wa mataifa. Na Mungu amenionyesha katika maono kwamba nisiwaite ninyi watu najisi, na ndio maana nimekuja katika nyumba yenu. Na wakati huo Petro alipokuwa anazungumza, Roho wa Mungu alishuka kwa wale mataifa na kila mtu aliyekuwa katika nyumba ile. Na wale rafiki zake Petro walikuwa wameshangaa sana kuona kwamba Roho wa Mungu hata anaweza kuwashukia wale watu wa mataifa. Na Petro akasema, hawa watu wa mataifa wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi. Kwa kweli mimi sioni kizuizi chochote ambacho kinaweza kutuzuia tusiwabatize hawa watu. Niambie rafiki yangu, ni jambo gani tunaweza kujifunza kutoka katika somo hili? Kitu cha kwanza, ujumbe wa Mungu si kwa ajili ya kabila moja. Kwa kweli ujumbe wa Mungu ni kwa kila mtu. Machoni pa Mungu sisi wote ni sawa. Jukumu letu sisi ambao ni wafuasi wa Yesu ni kuonyesha ujumbe huu na kuhubiri habari njema kwa wale watu ambao hawajamfahamu Yesu. Sasa tuangalie picha ya 11. Na Wakristo walipokuwa wakiongezeka wakiongezeka, iliwafanya wale watu wa dini waweze kuwa na chuki juu ya hao watu. Mfalme wa Warumi huyu aliyekuwa anaitwa Herode alitaka kuwapendeza Wayahudi, kwa hiyo alianza kuwatesa Wakristo na akaweka Petro gerezani na akafanya mipango ya kutaka kumuua. Na Wakristo walikuwa wanaomba usiku na mchana ili kusudi Petro aweze kuokolewa. Akiwa gerezani, mikono ya Petro ilikuwa imefungwa na maaskari wawili. Na usiku wakati Petro alipokuwa amesinzia, na malaika wa Mungu akasema, Petro, Petro, amka, amka, vaa nguo zako na viatu vyako na unifuate. Na ghafla ile minyororo ikaanguka chini, na kwa kweli ile milango ya gereza ikafunguka, na Petro hapo akaamka na kufuata yule malaika, na wakapita mojawapo wa askari na hakuna mtu mmoja aliyewaona. Kwa kweli Petro alifikiri kwamba anaota ndoto, na walipotoka nje, ghafla tu yule malaika akatoweka. Petro akajua kwamba kweli alikuwa aoti ndoto, lakini Mungu amemtuma malaika kuja kumtoa gerezani. Kwa kweli Petro alikuwa aogopi kuwa gerezani, alikuwa na amani rohoni kwa sababu alikuwa na amani na Mungu. Alijua kwamba hakuna chochote kingetokea isipokuwa Mungu alikuwa anajua. Angekuwa ameuawa, kwa kweli alijua kwamba angeenda kumwona Mungu. Wakati mwingine tunaona mambo magumu ambayo labda wakati mwingine hatufahamu, lakini tutakapokuwa na amani na Mungu, na kweli tutakuwa na amani rohoni mwetu. Kwa hiyo kaka yangu na dada yangu, nakushauri usikate tamaa unapokuwa na mambo magumu katika maisha yako. Sasa tuangalie kitabu cha 12. Petro baada ya kutoka gerezani aliamua kwenda kwenye nyumba ya Mariamu mama yake na Yohana Marko. Wakristo wengi walikuwa pale wakiomba, na Petro akabisha hodi mlangoni, na yule mtumishi akaja aliyekuwa anaitwa Roda kuona kwamba ni nani alikuwa anagonga. Na aliposikia sauti ya Petro, alikuwa na furaha sana.
Oh, Petro yupo, yupo, Petro yupo.
Wakristo hawakuweza kuamini, walisema, wewe ni mpumbavu wewe, hakuna hilo jambo haliwezi kutokea hilo. Na yule binti akaendelea tu kusema,
Oh, yuko mlangoni, Petro yuko mlangoni.
akaendelea kusema tu. Baadaye wakafungua mlango na walishangaa kumwona Petro yuko pale. Na Petro akawaambia mambo yote yaliyotendeka na jinsi malaika wa Mungu aliyokuja na kumweka huru. Kwa kweli hili somo linatufundisha sisi kuelewa kwamba hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Wakati mwingine tunapomwombea mtu au tunapoomba kitu chochote na Mungu akajibu, na wakati mwingine hatuamini. Na imeshatokea kwako? Ni kama hawa Wakristo waliokuwa wanaomba ili kusudi Petro afunguliwe kutoka gerezani, lakini alipokuja hawakuweza kuamini kwamba amekuja. Wakati mwingine Mungu ajibu maombi yetu sisi tunapofikiri alipaswa kuyajibu hivi. Na hii ni kwa sababu wakati mwingine hatuamini kwamba Mungu anaweza kujibu maombi yetu. Sasa tusikilize waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Sasa tuangalie picha ya 13. Siku moja Sauli alikuwa anaenda mji mmoja uliokuwa unaitwa Damaska ili kusudi kutesa Wakristo. Na alikuwa na barua kutoka kwa wakubwa wake ili kusudi awatese Wakristo na kuwaleta Yerusalemu. Na wakati huo walipokuwa wakitembea kuelekea Damaska, ghafla mwanga ukamwangazia Sauli. Na Sauli akaanguka chini na kusikia sauti.
Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Na Sauli akasema, wewe ni nani Bwana? Na sauti ikasikika, ni mimi Yesu ambaye unamtesa. Amka na uende katika mji na utaambiwa ambalo unakwenda kufanya. Na ile nuru ikatoweka. Na Sauli alipoamka alijikuta, alikuwa ni kipofu, hakuweza hata kuona jambo lolote lile. Na wale watu waliokuwa na Sauli walisikia sauti lakini hawakuweza kuona, na walimchukua Sauli katika njia. Na siku tatu Sauli alikuwa kipofu, hakuweza kula na wala hakuweza kunywa. Sauli alikuwa ni mmojawapo wa viongozi wa dini, lakini aliwachukia sana Wakristo. Na akujua alipokuwa anawatesa Wakristo kwamba alikuwa anamtesa hata Mungu. Alifikiri kwamba alikuwa anampendeza Mungu kwa kuwasulubisha Wakristo. Siku hizi kuna watu wengi wa Kristo wanaofanya kanisani kazi nzuri, lakini wako mbali sana na Mungu. Na watu wengine siku hizi ni watu wa dini kama Sauli, lakini hawamjui Mungu. Uko kama hivi rafiki yangu? Sasa tuangalie picha ya 14. Sauli alikuwa Damaska kwa siku tatu bila kula wala kunywa. Pale kulikuwa na Mkristo mmoja aliyekuwa anaitwa Anania. Mungu akamwambia, Anania, ninataka wewe uende kwa nyumba ya Yuda, na pale utamkuta mtu mmoja anayeitwa Sauli, na ninakutaka wewe uweke mikono yako juu ya macho yake ili kusudi apate kuona tena. Na Anania akasema, Bwana, nimesikia habari za huyu Sauli, amekuja kulitesa kanisa na Wakristo. Na Mungu akamwambia, nenda na ufanye jinsi nilivyokuamuru. Nimemuita Sauli ili kusudi anitumikie. Ingawa Anania alikuwa ameogopa, lakini alibidi atii amri ya Mungu alivyoamriwa. Na hapa kwenye picha zetu unaweza kumwona Sauli amekaa kwenye kiti. Anania akaweka mikono juu ya macho ya Sauli akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena ukajazwe na Roho Mtakatifu. Na ghafla Sauli aliweza kuona. Alipokea Roho wa Mungu na alibatizwa. Na jina la Sauli sasa lilikuwa limebadilishwa na kuitwa Paulo. Kweli Paulo alihubiri na watu wengi wakaja kuwa Wakristo. Na watu wengine walikuwa wanashangaa sana kumwona Paulo anahubiri habari za Yesu. Ninashangaa kweli ni wangapi kati yetu wako kama Anania ambao Mungu anauliza tufanye hili na sisi tunaogopa kufanya. Na kwa kweli kama Mungu ametuuliza tufanye jambo lolote, kweli atatupa nguvu ili kusudi tufanye hilo jambo. Mungu ameahidi kutusaidia na kwenda pamoja nasi. Kwa kweli usiogope kama Mungu amekuuliza kufanya jambo lolote lile. Sasa tuangalie picha ya 15. Na kila mahali ambapo Wakristo walikuwa wanakwenda walihubiri Injili na watu wengi walikuja kuwa Wakristo. Na wale viongozi wa kanisa walisikia hivi na wakawatuma Barnaba ili kusudi awasaidie. Na Barnaba alijua kwamba kazi ile ni nzito sana, kwa hiyo alimwomba Paulo ili kusudi aje amsaidie. Na Paulo alifanya hivyo, na ghafla tu palikuwa na watu wengi wa Kristo wengi waliongezeka. Na siku moja wale viongozi wa kanisa walikuwa wakiomba pamoja, na Roho wa Mungu akawaambia, nina kazi muhimu sana kwa Paulo na Barnaba watakayoifanya, na ninawataka nyinyi wa Kristo kuwatuma hawa watu ili kusudi wafanye hiyo kazi. Na katika picha hizi unaweza kuona wale viongozi wa kanisa wanawekea mikono Barnaba na Paulo kwa kazi watakayoifanya.
Kweli Paulo na Barnaba hawakwenda kuhubiri kwa nguvu zao. Wakristo katika mji wa Antioch walikwenda pamoja nao. Sisemi kwamba walienda eti wakifuatana, bali walikuwa nao wakiwaombea rohoni ili kusudi kwa kazi ambayo walikuwa wamewapa. Kwa kweli waliweza kuwapa chochote ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa mfano kama nguo, chakula, na walikuwa wanajali sana maisha yao. Rafiki zangu, sisi Wakristo lazima tufanye kama vile wale watu waliofanya. Lazima tutume wapelekwa au wamishonari na watu wengine ili kusudi watu wengine wasikie habari njema. Mungu anatuamuru sisi wote waumini kwamba nenda mkafanye kila mtu na kila taifa kuwa wanafunzi wangu. Rafiki yangu, hii amri si kwa ajili ya Wakristo wachache tu, bali ni kwa kila mtu aaminie. Na lazima tuwatume na kuwapeleka na kuwalinda na hata kujali mahitaji yao. Na lazima tukumbuke kuwaombea. Kanisa lako linafanya hivi? Si jukumu la wale tu wa mishonari au wapelekwa, ila ni jukumu letu sisi wa Kristo. Sasa tuangalie picha ya 16. Kila siku Paulo na Barnaba walikuwa wanafundisha neno la Mungu, na wangeweza kuhubiri ujumbe kama hivi: ninyi watu wa Israeli na watu wote wanaomwabudu Mungu, mnajua ni jinsi gani Mungu aliweza kuwachagua mababu zetu, kwa mfano kama Ibrahimu au Musa. Na Mungu alifanya miujiza mingi kupitia kwao, na aliahidi kutuma Masihi kwetu. Aliwapa Waisraeli mfalme aliyekuwa anaitwa Daudi. Alimpenda Mungu na kumtii, na Mungu akasema kwamba Masihi atazaliwa kupitia katika ukoo wa huyu Daudi. Na manabii wengi walikuwa wanasema kuhusu habari za huyu Masihi. Na sasa huyu Masihi amekuja. Jina lake ni Yesu na anaishi Israeli. Na wale viongozi wa dini hawakuweza kuamini kwamba Yesu alikuwa amechaguliwa na Mungu. Hawakumpenda kama ni kiongozi na wakamuua. Lakini Yesu hakufanya neno lolote baya, lakini walimsaliti. Na Yesu aliruhusu haya mambo yatokee ili kusudi awe dhabihu ya dhambi zetu. Lakini Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu ili kusudi kila mtu anayemwijia Yesu na kutubu dhambi zake atasamehewa. Ninyi Wayahudi, njoo kwa Yesu sasa hivi. Atawasamehe dhambi zenu na kuwafanya muwe karibu na Mungu. Watu wengi walishangaa kusikia maneno haya, na watu wengi Wayahudi na watu wa mataifa waliamini, lakini wengine walikasirika na kwenda zao. Kweli sio rahisi kuhubiri habari njema za Mungu, lakini kumbuka, wakati wote Mungu yu pamoja nasi na atatupa nguvu tunapofanya kazi yake. Na rafiki yangu, kumbuka kuwaombea wale watu wanaofanya kazi ya Mungu, kwa sababu wanahitaji maombi yetu. Kwa kweli tunahitaji kuomba ili kusudi wawe na nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Na lazima tuombee familia zetu, na lazima tuombe ili kusudi majaribu yanapowaijia wapate nguvu kutoka kwa Mungu na shetani asiweze kuwaangusha. Walikuwa binadamu kama mimi na wewe. Sasa nafikiri tuzimishe chombo chetu na tuombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye wewe unajua anafanya kazi ya Mungu. Tutakapomaliza kuomba, na sasa tutawasha mashine yetu na tutaenda kuendelea. Sasa tuangalie picha ya 17. Siku moja Paulo alikuwa ameona ndoto, na sasa unaweza kuangalia picha alivyokuwa ameona. Katika ndoto alisikia mtu anamuita ili kusudi aje ahubiri. Yule mtu aliyemuita alikuwa akitoka katika nchi moja iliyoitwa Makedonia. Na hawa watu walikuwa tofauti na Wayahudi. Walikuwa na mila tofauti na walikuwa na lugha tofauti na waliishi mbali na mji. Na Paulo alijua kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana kwenda Makedonia kuhubiri Injili, lakini alijua kwamba Roho wa Mungu alikuwa anamuita.
Roho wa Mungu anaweza kutuongoza kweli. Tunaposoma neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu, anazungumza nasi, na tunapoomba na Mungu anazungumza na roho zetu. Na wakati mwingine Mungu anaongea nasi kupitia kwa ndoto, na wakati mwingine Mungu anatumia Wakristo wale ambao wamejitoa kwa Bwana. Na kwa kweli inabidi tuangalie na maandiko, kwa sababu Mungu hawezi kusema kitu ambacho ni tofauti na maandiko yake. Na roho zetu lazima ziwe wazi ili kusudi kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Na lazima tuwe tayari kufanya kile chochote ambacho tutaulizwa na Mungu. Lazima tuseme kwamba oh, Mungu, hii ni ngumu, siwezi kufanya. Kumbuka, Mungu atakuwa pamoja nasi na kila kitu tutakachokifanya Mungu atakuwa nasi. Sasa tuangalie picha ya 18. Paulo na Sila walikwenda nchi moja ambayo inaitwa Filipi. Kulikuwa na kijakazi ambaye alikuwa na roho chafu, na alikuwa na uwezo hata kuongea mambo yajayo, kwa sababu roho mchafu alikuwa ndiye anamwambia. Wale bwana zake wa yule mwanamke waliweza kupata fedha nyingi kwa sababu yule mwanamke alikuwa anaambia watu mambo yajayo. Na alifuata Paulo na Sila kwa siku nyingi sana, na alikuwa anapiga hata kelele, hawa watu wanaomtumikia Mungu aliye juu wanaweza hata kukwambia jinsi ya kuokoka. Na siku moja Paulo alikuwa na hasira sana, na akaamuru pepo wachafu wamtoke yule mama, na sasa alikuwa amewekwa huru kutoka nguvu za shetani. Na hawa bwana walipokuja wakakuta kitu kilichotokea, walichukia sana, kwa sababu hawakuweza hata kupata fedha kutoka kwake. Na wakamshtaki Paulo na Sila eti kwa sababu wamesababisha fujo katika mji huo. Kwa hiyo askari wakaja wakawapiga Paulo na Sila na akawapeleka gerezani. Usiku huo ilikuwa kwa kweli ni vigumu sana Paulo na Sila kusimama na kulala, kwa sababu ilikuwa wamepigwa sana mgongoni. Walikuwa wamefungwa na minyororo mizito, lakini walianza kumsifu Mungu.
Mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, haleluya.
Kwa kuimba na kumsifu Mungu walijisikia vizuri na walifanya kazi nzuri ya kuhubiri Injili ya Kristo. Na hata mimi wakati mwingine ninapojisikia ni mdhaifu na ninaanza kuomba, ninaanza kuimba na ninajisikia vizuri sana. Na usiku huo mtetemeko wa ardhi ukaja na kutikisa gereza, na milango yote ya gereza ikafunguliwa na minyororo ikaanguka chini. Na yule mtunza gereza akaja akakimbia kuona kwamba ni kitu gani kimetokea, lakini ulikuwa ni giza tupu. Alifikiri kwamba wafungwa wote wametoroka. Alijua kama wafungwa wametoroka, basi yeye atashtakiwa kwa sababu ndiye aliyekuwa mtunza gereza, na alikuwa tayari kujiua ye mwenyewe. Akachomoa panga lake na alikuwa tayari kujiua, lakini Paulo alipomwona akasema, usijiue, sisi tuko hapa. Na yule mtunza gereza akaenda kuchukua taa kuona kwamba hii ilikuwa ni ukweli, na kweli alikuwa na furaha sana. Na akaja na akapiga magoti mbele ya Paulo na akasema, mimi ni mwenye dhambi, nisaidie ili kusudi Mungu asinihesabie dhambi. Paulo akamwambia zaidi juu ya Mungu, utakapokuja kwa Yesu na kuuliza kusamehe dhambi, atakusamehe kweli, na atafanya hivyo hata kwa familia yote nzima. Sasa tuangalie picha ya 18. Baada ya hayo Paulo aliondoka kwenda Athene. Kulikuwa na sanamu nyingi sana na hekalu, na watu wengi katika ile nchi ya Athene kulikuwa pona walimu ambao walikuwa wanafundisha kuhusu mafundisho ya sanamu. Na Paulo alifundisha watu hawa wengi, na wengi walisikiliza na wakauliza maswali mengi. Na siku moja Paulo alikuwa anazungumza na mkutano mkubwa na akasema, ninaweza kuona nyinyi watu ni watu wa dini tu, na kwa kweli nyinyi ni watu ambao ni wazuri sana kufata mafundisho ya miungu yenu, na hata mmeweza kujenga madhabahu na kuandika kwamba Mungu asiyejulikana.
Amfahamu huyu Mungu mliyemwandika, na ndiyo maana nimekuja kuambia. Ni Mungu ambaye aliumba kila kitu, mbingu na nchi, anatawala mambo yote ya ulimwengu huu. Mungu wetu ni Mungu mkubwa, na hata hawezi kuishi kwenye hekalu ambayo imejengwa kwa mikono ya mwanadamu, na hata hahitaji watu wamletee chakula. Yeye peke yake ndiye anayetoa uzima kwa kila kitu. Aliumba Adam na Hawa, watu wa kwanza, mwanaume na mwanamke. Kupitia kwao watu wote waliweza kuzaliwa. Aliweka watu sehemu mbalimbali na watu wengi wanamtafuta. Ni kama nyinyi watu mnavyofanya. Mungu hayuko mbali nasi. Alimtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Alizaliwa na bikira, na alipo amefikisha umri wa miaka 33 alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Na Yesu hakuweza kuishi pale, bali alifufuka siku ya tatu na anaishi hata leo. Mungu yuko tayari kutusamehe dhambi zetu, lakini anahitaji tugeukie njia zetu mbaya na kumrudia yeye. Na watu walimsikia kwa hamu sana Paulo, mpaka Paulo aliposema kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Na watu wengi wakaanza kumcheka Paulo na wakaenda kwao. Na watu wengine wakaamini, wakawa wafuasi wa Yesu. Rafiki yangu, unaitumikia miungu ya ulimwengu huu? Na wakati mwingine sisi wa Kristo tuna miungu midogo midogo katika maisha yetu. Kwa mfano, kama unaweza kuwa na miungu wako akawa ni gari, miungu yako ikawa ni mali ulionayo, ikawa ng'ombe ulizonazo, nguo ulizonazo na kadhalika. Mambo kama haya yakitawala maisha yetu, kwa kweli tunamsukumia mbali sana Mungu na hatumpi ruhusa katika maisha yetu. Sasa tusikilize Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo na wevi uvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi awavunji wala awaibi, kwa kuwa hazina yako iliko ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa tuangalie picha ya 20. Paulo akaacha Athene na akaelekea Korintho. Na huu ulikuwa ni mji mkubwa na watu walikuwa wanatenda maovu katika mji huo. Na kila siku ya Sabato Paulo alikuwa akienda kwenye sinagogi na kuwafundisha habari za Yesu. Watu walikuwa wanasikiliza, lakini wakati mwingine walikuwa wanamuuliza Paulo maswali, na hawakuweza kukubali kwamba Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu na ni Masihi. Na wakaanza kumsingia mambo machafu Paulo. Na Mungu akanena na Paulo kupitia ndoto na akasema, usiogope, wewe endelea kuhubiri kuhusu habari zangu. Usikate tamaa kwa sababu mimi nipo pamoja nawe. Na Paulo akapata nguvu, akaendelea kufundisha katika Korintho mwaka mmoja na nusu. Liwali mmoja alikuwa ametumwa kwenda Korintho, na jina lake huyo liwali alikuwa ni Galio. Wayahudi walifikiri sasa ni nafasi nzuri ya kumshtaki Paulo, na wakamchukua Paulo katika baraza na wakasema, huyu mtu anasababisha ghasia hapa na anawaamuru watu kuwamwabudu Mungu mbali na kinyume cha sheria ya Musa. Galio akusikiliza na akamruhusu Paulo aendelee kuhubiri. Kumbuka, watu wanapokuwa kinyume chetu eti kwa sababu tunafuata njia ya Mungu, usikate tamaa. Inatupa sisi nguvu mpya kusimama kumtetea Yesu. Kumbuka, tutakapovumilia na kusimama, hatusimami peke yake, bali pamoja na Yesu Kristo. Usiwe na wasiwasi kwa mambo ambayo watu watakufanyia. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 28 unasema, usiwaogope wauao miili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuumiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Sasa tuangalie picha ya 21. Paulo alifikiri kwamba Mungu anamwambia kwenda Yerusalemu, lakini Wakristo wengi walimzuia asiende kwa sababu angeuawa. Unafikiri Paulo aliogopa kifo? Ndipo baadaye Paulo aliamua kwenda Yerusalemu na kwenda moja kwa moja katika sinagogi. Na watu wengine ambao walikuwa wamemwona Paulo kwa mji mwingine walimuona na wakaanza kupiga kelele, huyu ni mtu ambaye anatembea kila wakati na kila mahali akifundisha kinyume cha sheria ya Musa. Na sasa angalia hao watu wa mataifa wameingia katika sinagogi yetu, na sasa tazama ameinajisi sinagogi yetu. Na sasa kila mtu akawa na hasira juu ya Paulo, na wakamshika na wakaanza kumpiga piga. Na wale maaskari wa Warumi waliposikia kelele na wakaja wakawazuia. Kabla ya maaskari wa Kirumi kumchukua gerezani, Paulo aliuliza aseme maneno machache, na akasimama mbele ya sinagogi na akawaambia watu akasema, kabla mimi sijakuwa Mkristo niliwasaliti watu wengi ambao walikuwa Wakristo, niliwatesa sana Wakristo, na sasa mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo na ninajua njia ambazo Wakristo wanatakiwa kuzifanya. Watu walisikiliza kwa uangalifu sana mpaka Paulo aliposema kwamba Mungu amemtuma kuchukua injili kwa watu wa mataifa, na hawakutaka kusikiliza mambo hayo, na wakaanza kupiga kelele, muue, muue, muue. Na wale maaskari wakamchukua Paulo wakamweka gerezani. Wakati mwingi Wayahudi walitaka kumuua Paulo, lakini Paulo akuchukia na wala akulalamika. Alijua kwamba Mungu ana mpango na kazi kamili juu yake, na Mungu atamlinda mpaka kazi yake itakapotimizwa. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Kama Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Sasa tuangalie picha ya 22. Na waskari Warumi walimchukua Paulo mpaka Kaisaria, na akachukuliwa mpaka liwali aliyekuwa anaitwa Feliki, na Wayahudi walimshtaki kwa mambo mengi. Hawakuweza kuhakikisha kwa jambo lolote lile. Yule liwali hakutaka hata kuwaudhi Wayahudi na hata hakutaka kumweka Paulo gerezani, na alikuwa anafikiri labda Paulo atamuonga rushwa na kumwachia. Na Paulo akakataa kutoa rushwa, na kwa hiyo ilimbidi akae gerezani kwa muda wa miaka 2. Baada ya kuondoka Feliki, liwali mwingine akaja kutawala, huyu aliyekuwa anaitwa Festo. Baadaye Wayahudi wakamchukua Paulo kwa huyu liwali aliyekuwa anaitwa Festo na kuanza kumshtaki. Na walitaka kumchukua Paulo Yerusalemu kwa baraza, lakini Paulo akakataa. Akasema, hapana, badala ya kwenda Yerusalemu nitakwenda Roma. Baadaye Festo akapata wageni, mmoja alikuwa anaitwa Agripa na mke wake Bernike. Walikuwa wamesikia habari nyingi kuhusu Paulo, kwa hiyo walitaka kumuona Paulo. Na yule liwali Festo akamleta Paulo ili kusudi azungumze nao. Na Paulo akawaambia kuhusu habari za ushuhuda wake na jinsi alivyoanza kumfuata Yesu. Unafikiri Mungu alikuwa amependezwa na kile kitu ambacho Paulo alikifanya, yaani kutomuonga rushwa Festo? Ninajua alikuwa na furaha. Paulo angeonga rushwa, labda angekaa gerezani kwa muda kitambo tu, lakini kwa sababu hakutoa rushwa aliweza kukaa gerezani kwa miaka 2. Unasemaje wewe rafiki yangu? Wakati mwingine unatoa rushwa au uko tayari kufuata njia za Mungu? Mhubiri sura ya 7 mstari wa 7. Kweli jeuri hupumbaza mwenye hekima na rushwa huharibu ufahamu. Watu wengine wanafikiri labda kulipa rushwa ndiyo watafanyiwa haraka sana katika kazi, labda Watapatiwa elimu nzuri na labda hata watapatiwa shamba. Lakini unafikiri Mungu anapendezwa na njia zetu? Sasa tuangalie picha ya 23. Festo akaamuru maaskari wamchukue Paulo mpaka Rumi. Na ilikuwa safari ndefu, na mojawapo wa marafiki wa Paulo walienda pamoja naye. Na walipokuwa katikati ya bahari, upepo mkubwa ukavuma kwa nguvu. Na siku nyingi sana zilivyopita, marikebu ilikuwa inayumba inayumba, na mpaka watu wakaanza kutupa mizigo ndani ya bahari. Na walifikiri labda kwa kutupa mizigo baharini wataweza kufanya hii merikebu isizame. Na watu wengi walianza kuogopa, wakafikiri labda watakufa. Na Paulo akasema, msiogope jamani, Mungu ameniambia kwamba lazima nisimame na inabidi niende Rumi. Nyinyi nyote mtakwenda kuokolewa, lakini merikebu itakwenda kuharibika. Watu waliokuwa ndani ya merikebu kweli walikuwa na furaha kusikia habari hizi. Na siku iliyofuata merikebu sasa ikaanza kusogea kwenye nchi kavu. Na kabla hawajafika nchi kavu, merikebu iliweza kuharibika. Hawa wakati walipofika katikati ya bahari, meli au merikebu ilianza kuzama na wakaanza kutupa mizigo ili kusudi ile merikebu iwe nyepesi. Na labda wakati mwingine, dada yangu au kaka yangu, tuna mizigo katika maisha yetu. Mizigo yenyewe ni kama labda uchoyo, labda mna mzigo wa uongo, una mzigo labda wa kutoa rushwa, una mzigo hata labda wa uzinzi, au una mzigo hata wa kusema uongo. Na Yesu Kristo yuko hapa akutue ule mzigo wako. Usipoitua hiyo mizigo unaweza kuzama. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu yuko hapa ili kusudi atutue mizigo yetu na tumpokee Yesu Kristo katika maisha yetu na atufanye viumbe vipya. Na sasa tuangalie picha ya 24. Baada ya muda au miezi, Paulo na marafiki zake walifika katika nchi ya Rumi. Yule liwali wa Warumi alikuwa ni mtu mzuri, kwa hiyo alimruhusu Paulo badala ya kuishi kwenye gereza aishi ndani ya nyumba. Lakini muda wote alikuwa amefungwa na maaskari. Na wakati mwingine alikuwa anapokea wageni waliokuwa wamekuja kumtembelea. Wakati yuko katika nyumba ile, aliweza hata kuandika barua nyingi kwa Wakristo. Na hizi barua zilikuwa na mafundisho muhimu sana kuhusu habari za Yesu na mambo gani ambayo sisi Wakristo tunapata kuyafuata. Na siku hizi hizi barua ndio tunazisoma katika Biblia. Rafiki yangu, ni muhimu sana au ni jambo la muhimu sana kusoma hizi barua za Paulo na kusikia Mungu ananena nasi kwa vipi. Ingawa hizi barua ziliandikwa kwa miaka mingi iliyopita, lakini ujumbe wa Mungu haubadiliki. Mungu abadiliki na neno lake halibadiliki. Unafikiri Paulo alikuwa na furaha kuishi katika nchi ya Warumi kwa miaka miwili hiyo? Sifikiri hivyo. Nafikiri alitaka kwenda mahali pote ulimwenguni kuhubiri Injili za Yesu, lakini alijua kwamba mipango ya Mungu kila wakati ni kamili. Kwa kweli, kama Paulo asingekaa katika nchi ya Warumi miaka miwili, kweli tusingekuwa na ujumbe katika barua zake. Kumbuka, njia za Mungu ni njia kamili na lazima tuzitii na kuzifuata.